Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa kupata update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew Mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, hivi unakutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tunapost kwa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya bwana mkubwa Mwijaku kupitia ukurasa wake wa X ambazo zamani alikuwa anajulikana kwa jina la Twitter bana kufunguka kusema kwamba endapo kama atakufa basi asiende kuzikwa mpaka rais wake Samia Suluhu Hassan atakapofika kwenye mazishi yake, na kusema kwamba mama, nakuomba endapo kama nitakutangulia basi usikose kuja kwenye mazishi yangu bana. Kwa hiyo ameacha huo usia, kiukweli umezua gumzo kubwa sana, na watu wamedai kwamba kwa nini ndugu yetu Mwijaku ameamua kujitabiria kifo na kusema kauli kama hii. Ni jambo ambalo lina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Kumbuka kwamba kabla bwana mkubwa Mwijaku kuzungumza kauli kama hii, tulimsikia Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story alisha post kusema kwamba endapo kama atakufa basi mtu ambaye atakayekuwa amehusika na kifo chake basi atakuwa ni bwana mkubwa Harmonize, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akimtishia sana kila siku katika swala zima la kutaka kumtoa uhai, na hii ni kutokana na kile ambacho kimeripotiwa kueleza kwamba ndugu yetu Baba Levo alishaenda kumshtaki ndugu yetu Harmonize kwa kosa la kumpiga bwana huko kasino ambapo alikuwa akigombania shilingi milioni 10 bwana. Kwa hiyo na ndugu yetu Mwijaku huenda ikawa labda aliamua naye kuachia caption baada ya ndugu yetu Baba Levo kuzungumza kitu cha namna hii na kusema kwamba endapo kama yeye atakufa basi rais wake Samia Suluhu Hassan mpaka atakapofika ndio maiti yake iende kuzikwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni kwamba ndugu yetu Mwijaku ameendelea kusisitiza kuambia mashabiki ya kwamba wasimsikilize Baba Levo kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, na hii ni kutokana na kile ambacho inaonekana kwamba anaendelea kumchafua sana bwana mkubwa Harmonize, na hii ni kutokana na kile ambacho kimeripotiwa siku za hivi karibuni ya kwamba yeye amepigwa na ndugu yetu Harmonize, na ni kitu ambacho sio cha kweli, kwa sababu tokea mwaka 2024 uingie Harmonize hakuwahi kukutana na ndugu yetu Baba Levo. Kwa hiyo kitu ambacho amezungumza ndugu yetu Mwijaku pia ni kwamba bwana mkubwa Diamondplatnumz sio wa Wasafi, anamtumia ndugu yetu Baba Levo ili amchafue bwana mkubwa Harmonize na amtoe kabisa kwenye game ili bwana mkubwa Diamondplatnumz aendelee kusimama kwenye muziki, kwa sababu ukweli ni kwamba hivi sasa mtu ambaye Diamondplatnumz anamuumiza kichwa sana ni ndugu yetu Harmonize bana. Ni mtu ambaye ameingia kwenye ushindani naye kiukubwa zaidi, hata ule ushindani wa yeye na Alikiba umekuwa tofauti hivi sasa na ndugu yetu Harmonize bana. Makonde anaendelea kumfunika Mwambino, na ndio maana amekuwa ni mtu ambaye anatengeneza mazingira yote ili aweze kumshusha bwana mkubwa Harmonize ili yeye aendelee kusimama kuwa ni msanii namba moja hapa nchini Tanzania. Na kinamuuma zaidi baada ya ndugu yetu Harmonize tokea aondoke Wasafi, amekuwa ni mtu ambaye mambo yake yamemnyokea kwenye record label yake ya Konde Music Worldwide. Kwa hiyo kitu ambacho Diamondplatnumz anapenda ni kwamba endapo kama msanii ataondoka kwenye record label yake basi apotee kama wale wasanii wengine, ikiwemo kama ndugu yetu Rich Mavoko na wasanii wengine ambao walikuwa pale Wasafi, akiwemo Hanstone pamoja na ndugu yetu Rayvanny bana. Amekuwa ni mtu ambaye sio kama alivyokuwa Wasafi hivi sasa. Kwa hiyo ndugu yetu Diamondplatnumz anatamani sana ndugu yetu Harmonize afe kimuziki ili yeye aendelee kusimama kuwa namba moja hapa nchini Tanzania, na ndio maana anatumia kila aina ya mbinu ili amshushe ndugu yetu Harmonize kwenye game mpaka pale alipofikia hatua ya kusema kwamba ndugu yetu Baba Levo aende kumshtaki bwana mkubwa Harmonize, lengo na nia kuendelea kumchafulia ili azidi kupoteza mashabiki bwana. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hiyo kauli ya kusema kwamba endapo kama kifa basi Mama Samia Suluhu Hassan asikose kwenye mazishi yake, na kuambatanisha na caption hii ambayo ameizungumza kuhusu Diamondplatnumz. Kwa hiyo watu wengi wamesema kwamba huenda ikawa labda Diamondplatnumz anamletea vitisho bwana mkubwa Mwijaku, ndio maana akaamua azungumze kauli kama hiyo, japokuwa bwana mkubwa Mwijaku hakumtagi Diamondplatnumz kwa lolote ile kama vile alivyokuwa amefanya ndugu yetu Baba Levo kumtagi Harmonize endapo kama atakufa. Lakini kwa upande wake yeye bwana mkubwa Mwijaku hakuzungumza chochote juu ya bwana mkubwa Diamondplatnumz, lakini mashabiki wameamua tu kuunganisha hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii na kumuunganishia bwana mkubwa Diamondplatnumz, huenda ikawa labda anamtishia ndugu yetu Mwijaku na ndio maana ameamua kutoa kauli kama hiyo. Kwa nini azungumze kusema kwamba Diamondplatnumz anamtumia bwana mkubwa Baba Levo ili amshushe ndugu yetu Harmonize, afu baadaye ndo achie caption ya kusema kwamba endapo kama atakufa basi Mama Samia Suluhu Hassan asikose kwenye msiba wake na asizikwe mpaka mama afike kumwaga mwanae. Ni jambo ambalo for sure lina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa kweli vita imekuwa kubwa sana. Hii ni kutokana na ushindani wa muziki hapa nchini Tanzania kuwa mkubwa, kila mtu kung'ang'ania madaraka, basi wanaamua kufikia hatua kama hizi bana. Ni mambo Ambayo yanachafua mziki wetu kiufupi. Baadhi ya mashabiki wamezungumza hilo kwa sababu wenzetu Nigeria wamekuwa ni watu ambao wanatengenezana mabifu, lakini mabifu yao hayafiki mbali kufikia hatua kama hizi bana. Wamekuwa ni watu ambao wanatengeneza bifu, lakini ikipita miaka kadhaa wanaelewana. Lakini hapa nchini kwetu Tanzania bana imekuwa tofauti na nchi za wenzetu kama Nigeria bana. Wanapotengeneza mabifu basi mabifu huwa yanadumu kwa muda mrefu sana. Hayo ni maneno ambayo yamezungumza baadhi ya mashabiki, na hii ni kutokana na ndugu yetu Mwijaku kuzungumza kauli kama hii. Kwa hiyo imeonyesha kama vile wamemuunga mkono juu ya tukio kama hili ambalo linaendelea hivi sasa, kwamba ndugu yetu Diamond bwana wanamtumia sana bwana mkubwa Baba Levo ili kushusha mziki wa bwana mkubwa Harmonize ili Diamond Platnumz aendelee kusimama bwana. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi mtazamaji wangu wa media, unadhani ya kwamba hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii ya kwamba Mwijaku kulalamika kusema kwamba Diamond Platnumz anamtumia bwana mkubwa Baba Levo ili kumshusha ndugu yetu Harmonize ili aendelee kusimama yeye, unahisi kwamba ni kitu cha kweli kwa bwana mkubwa Mwijaku amezungumza kuhusu hili ambalo linaendelea hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii? Drop ya comment hapo chini tutaona next video. I hope mmeenjoy mambo ambayo tumefikia. Fahamu kwamba mwisho hii update ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo ziko na trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zinakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update. Ciao.